بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الإمام أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى: وأما الصراط المستقيم فقال الإمام أبو جعفر ابن جرير: أجمعت الأمة من أهل التأويل جميعا على أن الصراط المستقيم هو الطريق الواضح الذي لا اعوجاج فيه. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط المستقيم. Ibn Kathir asema الإمام أبو جعفر ابن جرير يعني الطبري رحمه الله شيخ المفسرين، أجمعت الأمة، umma wote wamejumuika kwa kauli hii, min ahli at-ta'wili, katika wanawavyuoni wa tafsir, jami'an, wote, ala anna as-sirata al-mustaqim, kuwa ile njia iliyonyooka, huwa at-tariq al-wadih, ni njia ambayo iko wazi, la wijaja fi, hakuna upinde, haikupinda njia kama ile, dhahiri yake na ndani yake yote ni sawa, haina tofauti. Da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, dhahiri yake na ndani yake yote ni sawa sawa, hakuna mambo ya kuficha, wazi, iko wazi. Qala wadhalika fi lughati jami'i al-arab, na hii ni katika lugha ya Waarabu wote. Famin dhalika qaul Jarir ibn Atiya al-Khatfi: amiru al-mu'minina ala siratin idha awajja al-mawarid mustaqim, أي أمير المؤمنين على صراط مستقيم حتى لو اعوج الموارد. Msifu Amirul Mu'minin kuwa yuko katika njia iliyonyooka, katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo sirat mustaqim kwa lugha ya Waarabu yafahamika ni njia ambayo iko wazi, haijapinda, imenyoka. Qala washawahidu ala dhalika akthar min an tuhsar, ushahidi wa kuwa hii ndiyo maana yake katika mashairi ya Waarabu ni mengi. Qala thumma tasta'iru al-arabu as-sirat fatasta'miluhu fi kulli qawlin wa 'amalin wusifa biistiqamatin aw i'wijajin, fatasifu al-mustaqima biistiqamatihi wal-mu'waj bi'wijajihi. Kisha baadaye Waarabu wakatumia hii sirat katika kila kauli au amali iliyosifika kuwa imenyooka, wasema sirat mustaqim, na pia iliyopinda wasema sirat muwaj. Wakawa watumia iliyonyooka ikasifiwa kuwa imenyooka mustaqim, na iliyopinda ikaambiwa kuwa ni njia iliyopinda. Walmuradu bihi alislam, Na hapa makusudio ni Uislamu. Uislamu. Qala rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi an an-Nawas ibn Sam'an an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة وعلى الأبواب سطور مرخاة. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia huu mfano, asema Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa ile njia iliyonyooka, kuwa kuna njia iliyonyooka, ubavuni mwake kuna kuta mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto kuna ukuta, njia iko katikati imenyooka. Katika kuta zile mbili, fihima abwabun mufattahatun, kuna milango iliyofunguliwa, ina milango milango, ukuta mmoja na ukuta wa pili, katikati ndiyo njia. Kila ukisonga mbele kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, hivyo hivyo milango katika ule ukuta ambao uko ubavuni mwa ile njia iliyonyoka. Wa ala al-abwabi suturun murkhatun, na katika milango si milango imefungwa, kuna pazia. Wa alaikum salam, pazia zilizoshukishwa. Kwa hivyo kilichoko baina ya wewe na kuingia ndani nini? Ni kufungua pazia na kuingia, ukatoka ile njia unaoifuata. Qala wa ala babi as-sirati da'in yaqulu ya ayuha an-nas udkhulu as-sirata jami'an wa la ta'wajju. Asema na mlangoni mwa ile njia kuna mlinganizi anayesema, enyi watu, ingieni muifuate nyote hii njia iliyonyooka, msifuate vijinjia vilivyoko ubavuni, fuateni njia hii moja iliyonyooka. Wada'in yad'u min fawqi as-sirati, na kuna mlinganizi yuko juu ya ile njia pia alingania. فإذا أراد الإنسان أن يفتح شيئا من تلك الأبواب قال ويحك لا تفتحه فإنك إن فتحته تلجه. Yule wa juu yomwambia kila anayetaka kufungua mlango, ole wako, usiufungue huo mlango. Ukifungua huo mlango utaingia hapo ndani, na ukiingia utafanya nini? Utaangamia. Kwa hivyo yuwakuonya. Qala fasiratu lislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri sirat, ile njia iliyonyooka nini? Ni Uislamu. Wasurani, na zile kuta mbili, hududullah, ni mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal abwabu almufattahatu maharimullah, na ile milango iliyofunguliwa inapazia ni mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika ad-da'i ala ra'si as-sirat kitabullah, na yule mlinganizi juu ya ile sirat, juu ya ile njia ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, cha kukataza na kukuonya kufuata njia zisizokuwa za sawa na kukuamrisha kufuata njia ya sawa. Wadai min fawqi as-sirat, na mlinganizi yuko pia juu ya sirat. Yule wa mlangoni ni Quran, yule aliyoko juu ya sirat wa'idhullahi fi qalbi kulli muslimin. Kila Muislamu katika moyo wake anapotaka kufanya jambo la makosa, kuna hisia humjia kuwa hili jambo unalofanya ni makosa, wachana nalo. Na hii ameijalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wa kila mwanadamu au kila Muislamu. Kila Muislamu kuna mlinganizi anayemlingania kuwa usifanye hilo jambo la makosa. Sasa ikiwa atalifanya ni yeye mwenyewe, Hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa in qila, pengine mtu aseme, fa kaifa yasalu almu'minu alhidayata fi kulli waqtin min salatin wa ghayriha wa huwa muttasifun bidhalika. Muislamu ni Muislamu, na sisi tunasema sirat mustaqim ni Uislamu. Kwa nini huyu Muislamu katika kila raka ya sala yake yuwasema ihdina sirata almustaqim, na tayari yeye asifika kuwa nani? Ni Muislamu. Mbona aregelee, mbona akariri kuomba kuongozwa na hali ya kuwa tayari yeye yuko katika Uislamu? Pengine mtu aweza kuuliza hilo swali. Fahal hadha min bab tahsil alhasil am la? Je, huu ni katika ule mlango wa kupata kile ambacho tayari kipo ama si hivyo? Ajibu, faljawabu an la, si tahsil hasil, si kupata kile ambacho tayari kipo. Walaula ihtiyajuhu laylan wa naharan ila suali alhidayah lama arshadahu Allah ta'ala ila dhalika. Lau kama si Muislamu kuhitaji hii dua usiku na mchana, Allah asingemwelekeza katika kuomba dua kama hii katika kila rakaa yake ya sala. Fa innal abda muftaqirun fi kulli sa'atin wa halatin ila Allah ta'ala fi tathbitihi ala alhidayati wa rusukhihi fiha wa tabassurihi wa izdiyadihi minha wastimrarihi alaiha. Sikiza vizuri, sema hakika mja ni mhitaji katika kila wakati na kila hali, amhitaji Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabati katika uongofu, katika hidayah, na awe amekita katika ile hidayah na kuifahamu hidayah ni kitu gani, na amzidishie, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, amzidishie katika hidayah na aendelee kubakia katika lile jambo alilomuongoza nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mengi tuyataka. Ikiwa tayari ushaijua waifuate, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati ubakie pale pale, ndio ihdina sirata almustaqim. Na pia wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe atakupa ilmu na ufahamu wa kuifahamu ile sirat, ndio iwe sababu ya wewe kubaki pale pale. Na pia wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala uendelee kubaki katika njia iliyonyoka. Sio wote ambao wako katika njia iliyonyoka walibakia katika hali kama ile, wako waliopinda. Abu Bakr radhiyallahu anhu qatala almurtaddin alladhina kanu ala alislam fi zamani an-nabi sallallahu alayhi wasallam min al-a'rab, katika mabedui wale walioirtadi, kwani wale hawakuwa waislamu, walikuwa ni waislamu tena wakaishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabedui walioirtadi. Kwa hivyo ni mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe hidayah. Ndiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kana akthar ma yad'u bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dini. Qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu, faqulna ya Rasul Allah, masahaba wakamwambia Rasul Allah, atakhsha an nazilla ba'da idh hadana Allah au kama qalu, je, umekuja ukatulingania wachelea kuwa sisi tuweza kupotea baada ya kuwa Allah ashatuongoza? Qala innal quluba baina usbu'ayn min asabi' ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha. Hizi nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, huzigeuza anavyotaka yeye. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiogopea nafsi yake, kaifa bina nahnu, sisi tuko wapi?
Na nyinyi leo mwasikia katika khidam za fitan zinazoendelea katika ulimwengu, wangapi katika watu ambao kana an-nasu yushiruna ilayhim bilbanan thumma saqatu an as-sirat al-mustaqim, watu walikuwa wakinyosha vidole kwa ilmu ambazo Allah aliwapa na leo wamepinda katika njia ya sawa. Wangapi? Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila laula an thabbatnaka nahnu. Man yuqalu lahu hadha al-kalam? An-nabi sallallahu alayhi wasallam, laula an thabbatna, kama sisi kukupa wewe thabati. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amwambia laula an thabbatnaka, lau kama sisi kukupa thabati, kaifa bina nahnu. Kisha wamwona mtu akizungumza sema mimi najiamini, mimi najiamini. Wewe wajiamini una nini? La ilaha illa Allah. Haya ni maneno kama alivyosema Al-Allama Ibrahim al-Sheikh rahimahullah, la yaqulu hadha al-kalam illa majnun, hasemi maneno kama haya isipokuwa mtu mwenda wazimu, hajijui anachokisema. Na sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sabahan wa masaan, fala takilni ila nafsi tarfata ain, kuwa mambo yako yote wayaegemeza kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu nuru as-samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Sikiza hapa akasema yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah humuongoza katika nuru yake yule anayemtaka. Tizama vizuri hii aya, ukifika hapa pasome upazingatie vizuri. Falhidayatu biyadillahi subhanahu wa ta'ala, hidaya iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu. Man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Kwa hivyo ni Allah ndiye anayeongoza, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake ndiye anayepoteza kwa hikma zake. Taib, tuna ujanja gani sisi kuwa katika njia iliyonyoka, na wale walio katika njia ya upotofu wana ujinga gani ambao uliwaweka kwenye njia ya upotofu? Kuna watu ambao wana akili timamu nzuri kabisa kuliko wengi katika Waislamu kiakili, maumbile, lakini wamepotea. Leo utasikia watu wasema mimi nenda matibabu wapi? India, nenda kutibiwa. Wamjue yule daktari anayekutibu, pengine na jigombe kubwa nyumbani, akitoka alisujudia lile gombe, kisha iwaje kukutibu wewe, na iwajua fika namna ya mwili wa mwanadamu unavyotakikana kutibiwa. Sasa iwajua haya yote, hawezi kufikiria kuwa yule ng'ombe yule, mimi nitamwabudu vipi ng'ombe? Man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil. Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha, yahdi man yasha birahmatihi, yudkhilu man yasha fi rahmatihi subhanahu wa ta'ala. Na katika athar Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti ad-dunya liman yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu, amma al-hidayah fala yu'tiha illa liman yuhibbuhu. Dunya Allah humpa anayempenda na asiyempenda. Kam min al-kuffar aghna min al-muslimina fi dunya hadhihi.
Ni wangapi katika watu makafiri waovu, kafara, fajara, tughat, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia katika dunia, wana pesa nyingi sana. Je, hii ni dalili ya kuwa wapendwa? Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'una wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lilmuttaqin. Kwa hivyo kupewa katika dunia si dalili ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala pia si dalili ya kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman ibn Affan kana min aghniya as-sahaba wa ma'a dhalika kana min atqiya as-sahaba. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana min fuqara as-sahaba wa ma'a dhalika kam hamala min ahadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kam hafiz. وإلى قيام الساعة نحن نذكر أبا هريرة رضي الله عنه وارضاه. Kwa hivyo dunia si mizani ya mtu kuwa yuwapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ama achukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mizan ni a'mal unazozifanya, jikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sisi katika kila sala tusema ihdina siratal mustaqim, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, tuifuate, atupe thabati, tubakie katika ile njia iliyonyooka, tusipinde. Kwa hivyo sio kuwa kusema ihdina siratal mustaqim kuwa waomba jambo ambalo tayari unalo, la. Afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Nani ambaye ameaminisha kuwa tabakia mpaka kufa kwake katika hali ya Uislamu? Nani ajuaye? Hakuna anayejua. Ndio daima mu'min aishi baina al-khawf war-raja. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bil-kalimati min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannam ma baina al-mashriq wal-maghrib wa fi riwayatin 70 kharifa. Nani ajua kuna kalima aliizungumza ambayo pengine ikawa sababu katika sababu za kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, akatumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam umbali wa miaka 70. Kama nani wajua? Idhan almuslim yaish baina alkhawf warraja, yakhafu min dhunubihi an yuaqibahu Allah alayha wa yarju rahmat Allah subhanahu wa ta'ala wa la yaqnatu min rahmatillah. Kwa hivyo kama alivyosema Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kuwa kusema ihdina sirata almustaqim kuna maana zaidi ya vile watu wanavyofikiria, kuna maana mazito sana ndani yake. Fa inna al-'abda la yamliku li nafsihi naf'an wala darran illa ma sha'a Allah, فأرشده الله تعالى إلى أن يسأله في كل وقت أن يمده بالعونة أو بالمعونة والثبات والتوفيق. Mwanadamu hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah aambiwa asema qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, sijimiliki mimi nafsi yangu manufaa wala madhara. Tayib, alladhi la yamliku an nafsihi naf'an wala darran hal yastahiqu an yud'a min duni Allah? Je, wastahili kuombwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa yeye mwenyewe nafsi yake hawezi kuinufaisha wala kuidhuru? Wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk wa in fa'alta fa innaka min al-khasirin. Usiombe Basi na Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo wenyewe havijimilikii nafsi zao manufaa wala madhara, wala hawakumiliki wewe manufaa wala madhara. Kwa hivyo mwanadamu ni dhaifu, ahitaji kila wakati aombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ampe thabat na tawfiq. فالسعيد من وفقه الله تعالى لسؤاله فإنه تكفل بإجابة الداعي إذا دعاه، ولا سيما المضطر المحتاج المفتقر إليه آناء الليل وأطراف النهار. Aliyefaulu ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa taufiki ya kumuomba yeye usiku na mchana, kwa sababu Allah ametoa ahadi kujibu maombi ya wale wanaomuomba, hasa ikiwa mtu ni mhitaji, fakir, hana pa kukimbilia isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. Tayyib, ya ayyuhalladhina amanu aminu, tayari washaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake. Tayib, wao walikuwa si waumini? Si waumini, waumini. Pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala anambia amin. Faqad amara alladhina amanu bil iman walaysa dhalika min babi tahsili alhasil. Hii si katika kufanya jambo ambalo tayari lipo, la, لأن المراد الثبات والاستمرار والمداومة على الأعمال المعينة، أي على الأعمال عفوا المعينة على ذلك، المعينة على ذلك، أعمال ambazo zitakusaidia katika kuendelea kuwa katika nini, kuwa na thabati. والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. Na yote haya walikuwa wayaamini, na pamoja na hayo Allah akasema enyi mlioamini aminini, yani dumini, dumuni katika nini, imani, muendelee katika kuwa waumini. Hivyo hivyo ni kama kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, yani ma ittaqillah, Nabii sallam ana atqakum lillah wa akhshakum lahu. طيب ايش معنى يا ايها النبي اتق الله؟ اي دم في التقوى، دم في تقوى الله سبحانه وتعالى، dumisha katika kumcha Allah subhanahu. Tayari wewe wamcha Allah subhanahu wa ta'ala, endelea katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi pale pale tukisema ihdina sirata almustaqim, na tayari sisi ni Waislamu, isieleweke kuwa mbona tuomba jambo ambalo tayari sisi tunalo, la, bali tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat, tuendelee, tudumu katika ile neema ya Uislamu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qala ta'ala amiran li'ibadihi almu'minin an yaqulu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala awaamrisha waja wake waumini waseme rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ewe Mola wetu usizipotoshe ukazifanya zipinde nyoyo zetu baada ya kuwa ushatuongoza, na utupe rahma kutoka kwako. Allah ndio Al-Wahhab, mwenye kutoa. Nafikiri hili jina halijafahamika maana yake. Wataka kuelewa maana yake? Alielewa maana yake ni Suleiman alayhi salatu wassalam aliposema rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab wash-shayatina kulla banna'in wa ghawwas. Suleiman alielewa maana hili jina, akaomba jambo ambalo hakuna mtu aweza kufikiria. Ewe Mola wangu, nipe ufalme ambao hakutakuja mtu baada yangu atapata ufalme kama huo.
Akasema innaka antal wahhab, anaelewa kuwa Allah ni mwenye kutoa. Leo sisi waomba dua, lakini una shaka shaka ile dua itakwenda ama iendi, watarajia ukubaliwe dua yako wewe, na wewe huna yaqini na ile dua, kwa sababu wengi wetu twaomba hatuelewi hata kile tunachokiomba nini. Ndio ukweli wa mambo. Kuna wengine ukasirika tukisema maneno, lakini ndio ukweli. Waliambiwa masahaba, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikaribie swala mkiwa walevi mpaka akili zenu zirudi kisawasawa, mfahamu kile mnachokizungumza katika ile swala. Hii ni kabla ya kuharamishwa nini? Pombe. Leo watu waswali akili zao timamu, hawafahamu hata moja wanalolisema katika swala. Watu waswali Allahu akbar, Allahu akbar, hatta ta'lamu ma taqulun, si walevi lakini pia hawaelewi wanachokisema. Dunia kwenye kitwa mwanzo mpaka mwisho, apiga barnamiji tu na mikaraba hapa hivi pale vile, hapa hivi pale vile. Akimaliza ntoka kwenye swala, hivi salamu hii, salamu ishatolewa, yuashtuka kwenye ile swala, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum. Amfanya nini? A zero work. Kuja swala kwenda zake, haelewi kile anachokisema. Yani sakran bidunya, sakran. Wale walikuwa sukara wakinwa pombe kweli, hawa sukara min ad-dunya hatta la yafhamun ma yaqulun fi salawatihim. Mtu hataelewi katika swala iwasema nini. Na wakati mwingi, na hii ni ubinadamu, lakini utapata maimamu wengine hukosea sisi wewe. Kila siku swala katika rakaa mbili ya dhuhuri atoa salamu, mara rakaa ya tatu, mara rakaa ya pili ansimama, basi daily bana, daily mara moja mara mbili, ule ubinadamu kila siku wewe, mpaka ufungue darasa usomesha sujudu sahau tu wewe, kwa sababu wale watu watachanganyikiwa. Kila siku waja na sampuli nyingine, yaani masail juu ya masail ya sujudu sahau. Na mara nyingi kunao binadamu tukubali wakusawa, lakini mara nyingi watu wapita mipaka kwa sababu akili zetu haziko kwenye ibada, mara nyingi haziko kwenye ibada. Hatta ta'lamu ma taqulun, kuna matatizo hapo. Allahu musta'an. Innaka antal wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutoa. Na ndio nikasema katika waliofahamu vyema maana ya hili jina Nabii Allah Suleiman, Allah akamfanyia upepo waenda anavyotaka yeye, kulia nenda, kushoto usiende, baki, chukue huu mpeleke mahali fulani, upepo wambeba wampeleka. Nyinyi mvumbuli wa ndege juzi, watu walikuwa waenda bila ndege, si wachawi, si wale wa kuruka na mkeka na majini. Amrisha upepo, mbebe huyu mpeleke mji fulani, bebo apeleke. Subhanallah. Na shayatin walikuwa wakifanya kazi kisawasawa baharini, wakiingia wakitoa lulu na nini, wakimtengezea, wakimjengea. Ndio Balqis Malikat Saba, Hudhud alipomweleza alisema wa utiyat min kulli shay walaha arshun adhim, kila kitu anachokihitaji anacho, na kila kitu alichokihitaji yeye anacho. Akija kwa Suleiman, qila laha dkhuli sarh, pale mahali pa wageni mwapaita sitting room, akaambiwa haingia, ushatengezwa kama hiyo, sijui hii dunia ya maajabu. Lakini mpaka mtu akitizama chini afikirie ni bahari. Hasibathu lujjatan fakashafat an saqaiha, katika umri ule zama zile, iwe baraza chini mtu yuaona mbahari, huwa kumfanywa nini pale? Wewe waona kumpita kazi gani pale? Mpaka Malikat Saba anyanyua nguo zake, kashafat an saqaiha, aambiwa innahu sarhun mumarradun min qawarir, hii glasi si bahari, hii glasi tu, we pita tu, hata usio na wasiwasi, sinyanyue nguo yako, baki hivyo hivyo, we nenda.
Hasibathu lujjatan, afikiria ni maji, yani ukiona ni kama maji yatembea na kumbe ni baraza tu ya glass. Innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala kila anachokitaka. Almuhim, tukizungumzia hayo hatutamaliza huko, turudi hapa. Famana qawluhu ta'ala ihdina as-sirata al-mustaqim istamirra bina alayhi wala ta'dil bina ila ghairihi, tudumishe sisi katika hii njia, tuwe tutadumu, wala usitufanye tukapinda katika hii njia ya sawa. Fahamu kitu kimoja, Allah subhanahu wa ta'ala hampotezi mja isipokuwa yule mja ndiyo sababu ye mwenyewe ya kupotea. Wama dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum, Allah hadhulumu mja wake, ni we mwenyewe unajidhulumu nafsi yako. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, mwanzo wanaanza wenyewe kupinda. Haki imekujia, ni juu yako fanya nini? Uifuate haki. Ishakuja haki, fuata. Lakini pale ukianza lakini mbona yule, basi kwisha. Wewe hautaongoka kwa sababu umeikataa mwenyewe haki mwanzo. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Imekuja mwanzo haki imekujilia, ukaikataa ukaizuia, basi wallahi hautaongoka. Na sababu ni we mwenyewe, hakuna aliyesababisha hilo isipokuwa we mwenyewe, ni we mwenyewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka njia ya haki iko wazi, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Batil haiwezi kuwa na nguvu kuliko haki, haiwezekani. Alhaq hujaj, barahin ziko wazi, nur satr iko juu kabisa. Lakini ni wangapi wanaoifuata, wako tayari katika nyoyo zao kuifuata haki na Allah akawaongoza katika ile haki? Wangapi? Shubha ikijibiwa atafuta shubha nyingine, ikijibiwa atafuta shubha nyingine, shubuhat tatra zafuatana. Taibu, ushatoa shubha ya kwanza, unjibiwa ukakinai kuwa mimi nina makosa, atoa nyingine ili ijustify ile ya kwanza kuwa bado sina makosa. Ili kuwaje ukaruka huku ukaenda kwingine, isipokuwa ushajua kuwa huku na makosa? Usikimbie, kubali na makosa, ndiyo utasonga mbele katika haki. Lakini ikiwa hii ishajibiwa, nakumbuka wakati mmoja kuna kijana mmoja tulikuwa na ikhwa hapa, akawa yuwatoa dalili ya kuua na kulepua wanawake na wazee na watoto wale abria wahusiki. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Katoa dalili al-anfa bil anfi wal ayna bil ayn wal udhuna bil wasinna bis sinni wal juruha qisas. Na akatumia aya gani nasahau katika sura al-Baqara, shubha. Nakumbuka tukarejelea hapa hapa katika tafsiri Ibn Kathir, sikumbuki ni aya gani, kinijia nitawaeleza inshallah. Ewa, al-abdu bil-abdi wal-untha bil-untha, ile aya inazungumzia masala. Akasema wakiua abdu kwetu sisi na sisi tuua kwa wao. Hiyo ndio tafsiri yake. Ata bima lam yati bihi ahadan min alalamin wa ahad min alalamin. Kuna watu huleta mambo ambayo hakuna, wacha wanaovioni, hakuna mlimwengu aliyeleta lile jambo. Tuweke mbali wanaovioni, hata katika wale ambao hawamo pia hakuna aliyefikiria kitu kama hicho. Ibn Kathir katika hii tafsiri akasema wal ayatu mansukha, hii aya hukumu yake imefutwa. Si mimi ninawaambia, wana vituko hao. Nakumbuka siku moja tumeketi katika darsa ya Sheikh Abdul Karim Al-Khudhair Masjid an-Nabawi, katika Hayat Kibar al-Ulama.
Akatutolea kisa cha kutekesha sana. Sikudhania kama yule shekhe yatekesha. Asema kuna kijana ataka kusoma peke yake vitabu bila ya kurejelea kwa ulama keti chini yao. Akafungua Sahih Muslim, na nishawahi kueleza kisa hapa. Akasoma babu al-amr biqatl al-kilab, amri ya kuua mbwa. Akatafuta bunduki, kila anayemwona mbwa apige risasi, maliza. Kisha akaendelea kusoma mbele, akakuta bab nasakh al-amr biqatl al-kilab, amri ya kuua mbwa ishafutwa. Ah, kumbe ilikuwa ile ni hukumu ya mwanzo, kisha hukumu yake ikafutwa, lakini yeye anaanza na mlango wa huku sasa. Akija kifika kule ashaua wengi, kwa sababu afungua kitabu mwenyewe akasoma. Sasa ndio mfano huyu ambaye achukua Qur'ani uisome bila ya kutaka kujua tafsir. Maulama wasema nini kuhusu tafsir? Sema nini? Sasa hii ushakubali ni mansukh, hiyo nishakubali, lakini kuna nyingine sasa. Sasa wewe muhuni, wewe si talib ilm, wewe muhuni. Ikiwa hili ulikubali na makosa, kumaanisha huyo shekhe anayekufundisha mrongo, ankudanganya. Wataka kuona tena ya pili na ya tatu, pia ya pili na ya tatu utaona ni mrongo, na bado maadamu unaamua ile haki kuikataa, huwezi kuiona, huwezi kuiona haki kabisa. Wallahu musta'an. Qal sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tumalizia aya ya mwisho ya sura al-Fatiha. وقد تقدم الحديث فيما إذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم. Tumesoma hapo nyuma. Sasa hivi mtu akisema ihdina الصراط المستقيم akusudia nini? Ndio tumemalizia sasa hivi mpaka mwisho. Anna Allah yaqulu hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'ala. Allah mwisho sema hizi ni za mja wangu na nishampa anachokiomba. Wa qawluhu ta'ala sirata alladhina an'amta alayhim mufassirun lis-sirati al-mustaqim wa huwa badalun minhu 'inda an-nuhat. Ihdina as-sirata al-mustaqim, ayu sirat? Sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya sirat. Sirat ni kitu gani? Ni ile njia ya wale uliowaneemesha. Ni badalan an sirat katika ilmu ya nahwu. Wayajuzu an yakuna atf bayan, na pia inaweza kuwa ni atf bayan yenye kubainisha ile sirat ni ipi. Wallahu a'lam. Qala walladhina an'ama Allahu alayhim humul madhkuruna fi surati an-nisa, na wale walioneemeshwa ni wale waliotajwa katika suratu an-nisa, haithu qala ta'ala waman yuti' Allaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Waman yuti' Allaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, mwenye kumtii Allah na mtume wake watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Minan nabiyyin ala ra'sihim al-anbiya. Katika walioneemeshwa wa juu kabisa, tabaka la juu kabisa nani? Ni mitume. Wasiddiqin, kisha tabaka la pili ni wa kweli siddiqin. Kisha ashuhada wako katika tabaka la tatu. Kisha as-salih, baqiyatu as-salihin min al-mu'minin, watu wema katika waumini. Hawa ni tabaka la nne katika tabaka la wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Wa qawluhu ta'ala ghayril maghdubi alayhim waladdallin, al-ma'na ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim mimman taqaddama wasfuhum wa na'tuhum wa hum ahlul hidayati wal-istiqama wa hum ahlul hidayati wal-istiqamati wa ta'ati lillahi wa rasulihi au wa rusulihi.
Na maana yake tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha sifa zao zilizotajwa hapo katika Sura An-Nisa, utuongoze katika njia yao hawa watu walioongoka au waongofu na wenye istiqama na wenye kumtii Allah na mitume wake, wamtithali awamirihi wa tarki nawahihi wa zawajirihi, na wenye kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kuacha makatazo na makemeo. Ghair sirat almaghdubi alayhim, wala sio njia ya wale uliowakasirikia. Wa hum alladhina fasadat iradatuhum fa'alimu alhaqqa wa adalu anhu, na hawa ni wale ambao nia zao mbovu, kwa kuwa walijua haki wakakataa kuifuata haki. Wala siratu dhallin, wala sio njia ya wale waliopotea pia, usituelekeze huko. Wa hum alladhina faqadu alilma fahum haimuna fi dhalalati la yahtaduna ila alhaqi, hawa ni wale wakosefu wa elimu wakawa ni wenye kwenda bila ya mpangilio, potea kabisa kwenye upotofu wao, wampotea pia huko kwenye upotofu pia. Haimun, hawajielewi kule wanakoelekea, wala hawaioni njia ya haki. Wa akada alkalam bila, akatia mkazo katika maneno kwa kutumia la, liyadulla ala anna thamma maslakaini fasidain wa huma tariqata alyahud wan nasara. Hapa ni kuonyesha kuna njia hizi mbili za upotofu mbovu, njia za Mayahudi na Manasara. Liyajtaniba kulla wahidin minhuma, ili ajiepushe na njia zote mbili, ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Hakusema ghairi almaghdubi alayhim wadhallin, la, wala dhalin, kumaanisha hizi ni njia mbili. Fa inna tariqata ahli aliman mushtamila ala alilmi bilhaqqi wal'amali bihi, njia ya watu wa haki, watu wa imani, imekusanya kuijua haki, ilmu, kisha kuitendea kazi ilmu, alilmu nafi' wal'amalu salih, ilmu yenye manufaa na amali njema. Walyahud faqadu al'amal, Mayahudi wamekosa amali katika ile ilmu waliokuwa nayo. Wanasara faqadu alilm, na manasara wamekosa ilmu. Walihadha kana alghadabu lilyahud wadhalal linnasara, ndio ukaona ghadhabu zikawa ni juu ya Mayahudi na upotofu wa manasara. Lianna man alima wa taraka istahaqqa alghadab, kwa sababu anayejua akawacha astahiki kukasirikiwa. Bikhilafi man lam ya'lam, kinyume cha yule ambaye hajui. Wanasara lamma kanu qasidina shay'an lakinnahum la yahtaduna ila tariqihi liannahum lam ya'tu al-amra min babihi. Manasara walikuwa na makusudio ya kufanya ibada, lakini hawakuifuata ile njia ya sawa, mambo hawakuyafuata kwa milango yao, milango yake. Wa huwa ittiba'u al-haqqi, nao ni kuifuata haki na kuisoma. Dallu, wakapotea. Wa kullu min al-yahudi wan-nasara dallun maghdubun alayhi, na wote wawili katika Mayahudi na Manasara wamepotea na kukasirikiwa, wote wawili. Lakin akhas awsaf al-yahud al-ghadab, lakini sifa ambayo ni hasa zaidi kwa Mayahudi ni kukasirikiwa, pamoja na kuwa ni wapotofu. Haimaanishi wamekasirikiwa wameongoka, la, ni wapotofu. Ule kukasirikiwa kumekithiri kwao zaidi kuliko nani? Manasara. Kama qala ta'ala anhum, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal-khanazir wa 'abada at-taghut. Ndio sifa zao walivyo. Ja'ala minhum al-qirada, kuna wale waliogeuzwa matumbiri, wal-khanazir na nguruwe, wa abada at-taghut, waabudu wa masanamu na mataghut. Ndivyo walivyo Mayahudi, alaihim la'ainullah al-ma'bud. Qala wa akhassu awsaf an-nasara ad-dalal, Na sifa ambayo ni hasa sana kwa manasara ni upotofu. Na wao wenyewe wasema kuwa, sijui hiyo aya ni sahihi ama vipi, wajua wao, nimetumwa kwa kondoo waliopotea. Na kondoo kweli hao, kakondoo, sio sema hivyo hao, kondoo waliopotea, na kuna kondoo wengi. Hivi leo uonyeshwe urongo wa yule kiongozi wenu wa pale mnapofanya ibada zenu za ajabu ajabu, kisha kesho mujaendi pale ndani, si ujinga nini? Hawa nkondoo kweli, hata si kondoo, pengine labda kama kuna wengine waliopotea zaidi waitwe wao nkondoo. Wao wenyewe washasema wantumwa kwa kondoo waliopotea, tayari washajiita wao nkondoo. Na wewe mkubali kwa kondoo, mimi nkondoo, nkondoo kweli, wallahi kondoo. Ukiwasikia wale mijadala yao yani, sema kondoo, kondoo tena aliopotea. Subhanallah. Kama qala Allah ta'ala anhum, sikiza Allah subhanahu wa ta'ala sema nini kuhusu manasara: qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i. Subhanallah, zote zao qad dhallu min qablu, washapotea tangu na hapo, wa adallu kathira, na wakapoteza wengi, wa dhallu an sawa'i sabil, na wamepotea katika njia iliyonyoka. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Wallahi Uislamu ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Hakuna neema kubwa kama ya Allah kukupa neema ya Uislamu, na neema inayofuata akakujalia ni katika ahlus sunna al-khullas. Wallahi ni neema kubwa, hakuna neema zaidi ya hiyo. Ndio wakati wote atakana mtu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa kama hii. Wakati mwingine waweza kupewa neema ya Uislamu lakini ukawa hauna neema ya sunna. Ni wangapi katika watu tuwaona wapotea katika njia za watu waovu, na wengine hudanganywa na khurafat, mambo ambayo hayaingii hata katika akili. Wewe ushamwona Muislamu atezewa na kafiri? Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala katika sharh ya Aqidatu Raziyain yaeleza kisa ambacho alielezwa na mmoja katika wanafunzi wake alipokuwa Jamia Islamia. Nasara iwaja amesoma aqida ya masufi, auliza Allah yuko wapi? Wasema kila mali, wapumbavu nyie, mjui Mungu wenu uko wapi? Mimi wangu uko juu. Mnasara kafiri awa challenge na iwawashinda katika nini mjadala kama huu. Wewe huoni raha ya kuwa ni katika ahlus sunna? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akimpa mwanadamu kuwa ni Muislamu tena ni katika watu wa sunna. Qala وبهذا جاءت الاحاديث والاثار وذلك واضح بين. Ili jambo limekuja hadithi nyingi na athar kuliweka wazi. Rawa al-Imam Ahmad an Adi ibn Hatim at-Ta'i قال جاءت خيل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذوا عمتي وناسا فلما أتوا بهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوا لهم. Adi ibn Hatim asema kilikuja kikosi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvamia, sababu sisi tulikuwa tuwapinga, wakamchukua ammati yangu na watu wengine. Walipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawekwa kwenye safu. Faqalat, ammati yake akasema, ya Rasulullah, na alwafid wanqata'a alwalad, wale wasaidizi wangu wako mbali mno na wamesimama hawaji tena kule waliko. Hakusudia watu wake, wamemkimbia katika vile vita. Wa ana ajuzun kabiratun, na mimi ni mtu mzima, mtu mzima, pamoja na kuwa alikuwa katika kufuru wakati ule. Ma bi min khidmatin, hata ukanichukua matekwa nikawa mtumwa, nitafanya kazi gani?
Siwezi kufanya kazi yoyote. Famunna alayya manna Allahu alayka, basi nipe uhuru, nipe fadhila ya kunipa uhuru na Allah akupe wewe fadhila. Qala man wafiduka, wasaidizi wako wewe nani? Qala Adi bin Hatim, akamwambia Adi bin Hatim. Qala alladhi farra min Allah wa rasuli, yule aliyemkimbia Allah na mtume wake. Qalat famanna alayya, akaniwachilia huru mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama akasilimu. Falamma rajaa wa rajulun ila janbihi tara annahu Ali qala salihi hamlanan, alipoathiriwa huru asema kulikuwa na mtu ubavuni mwa mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri ni Ali ibn Abi Talib, akaniambia mwambie akupe na kipando, si akuatilie huru tu, akupe na kipando upande urudi. Fasalatuhu fa amara laha, akamuomba na mtume pia sallam akampa. Wewe unaonaje ukarimu? Unshikwa vitani, unletwa paka pale, waomba watiliwe haya huru, basi nipe na kipando, haya tukua naye. Qala faatatni, Adi asema akanijilia mimi, kisha akaniambia, faqalat laqad fa'ala fa'la au fi'la ma kana abuka yaf'aluha, huyu bwana amefanya kitendo hata babako kukifanya, kwa sababu Hatim at-Tai alikuwa yajulikana kwa nini? Ukarimu aliokuwa nao, yudrabu lahu al-mathal fi al-karam baina al-arab fi al-jahiliya, katika ukarimu aliokuwa nao mpaka alikuwa akialika wageni ikiwa ni watatu achinja ngamia watatu, wakisema lakini si mmoja yatutosha, sema la, mtaka kila mmoja wenu akirudi kwao aseme ninachinjiwa ngamia, si tu nchinjiwa ngamia. Mkarimu sana. Ndio wakati mmoja katika ukarimu wake akaja bwana mmoja mpaka kwake nyumbani, akaambia, msafiri, nimeambiwa wewe mkarimu, nataka unikirie. Mwambia ondoka hapa, mimi nakujuaje? Ondoka, ondoka, ondoka. Akamfukuza. Kisha akavaa litham, akazunguka kwa njia nyingine, akamwona yule bwana njiani, akamwambia watoka wapi? Akasema kwa Hatim at-Tai. Akamwambia alafu alifanya, asema alinikirimu sana, anipa kila ninachokitaka. Ile bwana akafungua akamwambia, mimi Hatim at-Tai ninakufukuza kwangu wewe. Mbona wasema ninakukirimu? Asema Waarabu wote wasema mkarimu, niseme mimi si mkarimu, nitaonekana mrongo. Si afadhali niseme mkarimu? Kila mtu asema wewe mkarimu, nje mimi nisema nifukuza, nitaonekana mrongo, afadhali niseme mkarimu, ili nionekane ni mkweli. Ilikuwa yomjaribu, atizama, amwambia hata babako alikuwa hafanyi hivi aliyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qad ataahu fulanun fa asaba minhu wa ataahu fulanun fa asaba minhu, fulani alikuja akamfuata akamwatilia huru, na mwingine akamwomba akamwatilia huru, awatilia watu tu bure bana, kwa hisani zako na mimi pia ni watu, nenda, na mimi pia ni watu, nenda. Wewe ukishaambiwa nenda utakwenda wapi? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo hapo alayhi salatu wassalam. Qala faataituhu fa idha indahu imra'a wa sibyan, nikija kwa Mtume sallallahu alayhi napata kuna watoto wadogo, wanawake pia waje, yani hana nini, hana mabodyguard sijui nini, mambo makubwa, simple tu, mtu akaa kawaida, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ajiweke katika hali ya kawaida. Wadhakara qurbahum min an-nabi sallam, kisha akataja vile walivyokuwa karibu na mtume sallam, kuwa habagui, aketi na watoto wadogo, ana wasiwasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa'araftu annahu laysa bimulki Kisra wala Qaisar, nikajua huu si ufalme wa Kisra wala Kaisar, huyu hataki ufalme. Faqala ya Adi ma afarraka an yuqala la ilaha illa Allah, hivi wakimbia wewe kwa sababu kwa tamko la ilaha illa Allah waikimbia? Fahal min ilahin illa Allah, kuna Mungu mwingine pasi na Allah wewe wamjua hata ukimbie? Ma afarraka an yuqal Allahu akbar, kuambiwa Allahu akbar wewe wakimbia. Fahal shay'un akbar min Allah azza wa jalla, kuna kitu wajua kikubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Qala fa aslamtu faraaitu wajhahu istabshar, nikasilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuona uso wake umefurahishwa sana kule kusilimu kwangu. Waqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innal maghduba alaihim alyahudu wa inna ad-dallina an-nasara, waliokasirikiwa ni mayahudi na waliopotea ni manasara. Wa dhakara alhadith, kisha kataja hadith wa rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun gharib. Wa fi sirati an Zaid ibn Amr ibn Nufail annahu lamma kharaja huwa wa jama'atun min ashabihi ila ash-Sham yatlubuna ad-din al-hanif, qalat lahu al-yahud innaka lan tastati'a ad-dukhula ma'ana hatta ta'khudha binasibika min ghadabi Allah. Na katika siyar Zaid ibn Amr ibn Nufail ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yuhsharu yawm al-qiyamati umma binafsihi, yeye peke yake atafufuliwa ni umma wa kivyake huyu mtu, kwa sababu wakati wa jahiliya alikuwa ni mtu wa tauhid peke yake. Wamekwenda kuitafuta dini ya haki Sham, Mayahudi wakamwambia hamwezi kuingia katika dini yetu mpaka mkubali kuchukua sehemu yenu katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ana min ghadabi llahi afirru, mimi nakimbia hizo ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mwataka kunipeleka huko. Waqalat lahu an-nasara, na manasara akamwambia innaka lan tastati'a ad-dukhula ma'ana hatta ta'khudha nasibaka min sakhati llah, pia wao wakamwambia hivyo hivyo, mpaka ukubali kupata sehemu katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ndio uingie katika dini yetu. Faqala la astati'uhu, siwezi hasira ya Allah. Fastamarra ala fitrati, akabakia katika fitra, maumbile vile alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wajanaba ibadat al-awthan wa din al-mushrikin, akajiepusha na kuabudu masanamu na dini ya washirikina. Walam yadkhul ma ahadin min al-yahud wala an-nasara, hakuingia katika dini yoyote, la uyahudi la unasara. Na hapa ni kabla ya Uislamu. Wa amma ashabuhu fatanassaru wa dakhalu fi dini an-nasraniyya, wale wenzake wawili wakaingia katika dini ya manasara. Liannahum wajaduhu aqrab min dini al-yahud idhak, kwa sababu wakati ule waliona hii iko karibu zaidi kuliko Mayahudi. Wakana minhum Waraqah ibn Nawfal, na katika wale watatu mmoja alikuwa ni Waraqah ibn Nawfal, hatta hadahu Allah binabiyihi lamma ba'athahu, mpaka Allah akamuongoza kwa kupitia Mtume Muhammad sallam alipotumilizwa. Waraqa ni katika watu wa kwanza waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amana bima wajada min alwahyi, akaamini kwa ule wahi alikuja nao Mtume sallam radhiyallahu anhu. Insha Allah taala katika halqa itakayokuja tutazungumzia summary ya yale yote tuliyozungumzia, kisha tuzungumzie amin katika suratul Fatiha, tuwe tushamaliza suratul Fatiha biidhnillah taala. Wallahu taala a'lam.